Mtoro TV.
Katika vyombo hivi vya habari si wageni, hawa ni maduati, ni walinganiaji wakubwa kabisa katika dini yetu ya Kiislamu, na leo wametufanyia ziara. Alhamdulillah, hapa ni nyumbani, lakini mashaallah pamekuwa sasa kwa baraka, kama imekuwa studio ya kurusha mambo ya kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki watu wa nyumba hii na waongezee riziki yao, na wageni wetu tuweze kuwahendo. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat.
Amin. Amin, amin.
Ama leo mimi si mzungumzaji, niko na Sheikh Haidar na Sheikh Qattan. Sheikh Haidar kwa kumchokoza akasema almaudhui muhadharatihi alyawm, leo mada ya mhadhara wake wa siku ya leo anataka kumzungumzia Isa ibn Maryam. Kwa kweli hili ni somo muhimu na hata nami natamani kulisikiliza somo hili. Ni somo zito kuhusiana na Isa bin Maryam, na hususan ndugu zetu wa upande wa pili wana kauli nzito juu ya Isa mwana wa Maryam. Na tukizungumzia kuhusiana na habari za Isa hatukusudii malumbano, bali tunakusudia kwamba hembu leteni hoja zenu nasi tulete hoja zetu, tuangalie, isiwe kifu ambao kila mmoja anatoa yake.
Hapana.
Na haya mambo lazima yazungumzwe kwa sababu iko hadithi kudusi nzito. Allah asema sabbani ibni adama ayi shatamani ibnai adama antaqula ittakhadha arrahman walada. Mwenyezi Mungu asema amentukana mwanadamu, amentusi mwanadamu. You can imagine hata we mwenyewe ukifikiria ukasema fulani amenitukana, unafikiri wewe ukimtia mkononi nini kitakachofanyika? Sasa amenitukana mwanadamu kwa kile kitendo cha kusema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Na katika Sura Tauba aya nambari 30 Mwenyezi Mungu anasema waqalatil yahudu Uzairun ibnullah waqalatin nasara almasiha ibnullah dhalika qawluhum biafwahihim yudhahiuna qawla alladhina min qablihim qatalahumullahu anna yufakun. Wazi wazi wanasema Mayahudi Uzairi ni mwana wa Allah. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Aya hizo zilimsimulia Sayyidina Uzair, ni mtu ambaye alilazwa na Allah miaka 100, thumma ba'atha, kisha akafufuliwa na akaonesha ishara nyingi mja huyu. Mayahudi waliona katika kisa yake tushawe kuelezea, wakasema Uzair bin Allah, haiwezekani huyu kuwa mtu wa kawaida, huyu atakuwa ni mwana wa Allah. Lakini Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu. Sasa Allah asema dhalika qauluhum, hizo kauli zao, yudhahiuna qaula alladhina min qablihim, yani wanafananiza na maneno ya waliopita kabla yao. Ina maana wanaodai madai haya ni wengi sana, sio Manasara. Zamani mustashirikina waliopita wao walikuwa wakisema wal malaikatu banatullah, hawa malaika ni daughters wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana mabinti zake. Ndio maana watu hata akimchora malaika, Sheikh Haidar anachora kama mwanamke mrembo hivi.
Naam.
Malaika hauna ujinsia.
Wewe mzuri kama malaika.
Mzuri kama malaika. Mtu anamwambia mke wangu my love kama malaika. Wewe unamjua malaika wewe? Malaika hana mudhakkar wala muannath. Kwa hiyo hizi faida lazima tufidishwe na Sheikh Haidar. Isa ni nani? Ni muhimu sana. Sheikh Qattan itakuwa zaidi kwa sababu amenisomesha mimi, ili kwangu si aibu kulisema.
Bila shaka, bila shaka.
Mara sawa sawa, Na hata siku moja yeye mwenyewe ashasahau.
Bila shaka.
Wakati tunasoma na sijui ilikuwa sura gani, sijui ni wapi, yeye haoni anasomesha kwa alama, alimpokea kwa sababu kuna pahala kila nikirudia kusoma anakosea. Sasa ule utoto una mind, mwalimu huyu nuksi kweli kweli, kumbe ndo alikuwa akinijenga sasa. Umeona? Sasa yeye ataeleza zaidi kuliko mimi. Sasa tunavyofurahi namna kama hii, mimi mwenzi wao naona, wao hawaoni.
Kwa hiyo lazima niwatafutie nauli zao, lakini na nyie watu ambao mashallah, ikiwa mna uwezo wa kuingiza MB mkatizama vipindi kama hivi, na hawa ili waje hapa wapate nguvu wanahitaji sapota. Hebu niambie, au utapandisha daladala? Si kosa la jinai ili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wapo tayari. Sheikh Katani alishawahi kuniambia, bwana Uthman Maiko, unasemaje? Popote itakapohitajika hutuba wapi, we niambie. Sasa kama kuna fungu maalumu linapatikana kuwawezesha, wallahi wako tayari muda wote kabisa. Na Sheikh Haidar wote ni hivyo hivyo.
Bila shaka.
Na nilishawahi kusema kipindi cha nyuma, misikiti ninaoifanya mihadhara, basi siku moja moja niende na wao. Sikulitekeleza hili, lakini sijui kwa nini sijatekeleza, pengine sapota imekuwa ndogo. Kwa hiyo tuwasapotini, namba zao nimetoa, na mnawakumbuka na mnaombewa dua. Hata mmoja jana, Mungu amlipe kheri, alifanya wema wake kwa mmoja kati ya mashehe na nilimwakilishia jana hiyo hiyo, ataona mawaidha haya, ila naye namwambia wewe umekuwa mwana familia, tunakuombea dua. Wote wachukulie mbaba zako, ukumbuke huku na huku.
Sawa sawa.
Basi mimi huwa najisikia raha nikiambia shekhe kuna kijifungu iko cha wapi, gawa nusu gawa nusu, lakini kipeleke upande, hii ni riski yake mashallah, lakini nakuwa mnyonge kidogo, natamani huku na huku. Sasa ili kigawike kiwe kikubwa kikubwa, na Allah atatoa kikubwa kikubwa. Hilo nimesema mimi, hawajanituma wallahi, hawajanituma. Sasa siharibu mada. Sheikh Haidar, karibu, sijui unaanza wewe, unaanza Sheikh Katani.
Naam.
Haya, uwanja ni wenu insha Allah.
Ameniamrisha nianze leo.
Sasa mimi nasema kwa sababu nyinyi ni walimu wangu, nikupisheni hapa kabisa hivi katika viti vya kunesa nesa, afu mpaka peponi mkapate viti vya kunesa nesa.
Naam. Sawa sawa.
Swallu ala nabii.
Iwe kwa sote. Allahumma salli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ambavyo imetanguliwa kuzungumzwa na kutamkwa kwamba mada yetu ya leo ambayo tumeamua kuiwasilisha kwenu kutokana na munasaba na masiku tunayoyaishi, imeonekana ni vizuri tuweze kuzungumza msimamo wa Nabii Isa, hususan Waislamu wanasema nini kuhusu hilo. Katika nyakati tunazopitia, mara tu baada ya kuwa umeingia mwezi wa 12, kulikuwa na mambo kadhaa yakitajwa kuhusu Nabii Isa. Kuna nyakati aliitwa mtoto, na katika kule kuitwa mtoto, nyakati fulani ziliitwa nyakati za majilio, kwa maana hiyo mtoto anakuja. Na hata siku aliyozaliwa, kwa kadiri ya wasemaji wanavyosema, aliitwa mtoto kazaliwa. Lakini si hivyo tu, kilichotusukuma na kuandaa mada hii si tu kuiandaa, lakini pia kuiwasilisha mbele yenu, ni pale lilipogeuka jambo, ingawa si zuri pia hilo lilosemwa katika kitabu kinachoitwa Maisha ya Watakatifu. Katika kile kitabu sehemu inasema hivi: tarehe 1 Januari ni sherehe ya kuzaliwa Maria mama yake Mungu, kwa maana ya Mariamu. Na huyo Mungu mwenyewe ambaye amemzaa huyu Mariamu ni Nabii Isa, au Kwa msamiati mwingine au kwa jina lingine anatambulika kama Yesu. Kwa hiyo basi, mawili yote haya hatukuona ni vizuri kukaa kimya. Ni vyema basi nasi tukatoa maelezo yanayoakisi mtizamo wa Waislamu kuhusu nabii huyu. Si kosa kumwamini Bwana Yesu, si kosa kumfuata Bwana Yesu. Tatizo tu ni kwamba unamfuataje, unamwaminije kwa kadiri ya vitabu vinavyotuelekeza. Ndio maana leo mada yetu tukaita msimamo wa Waislamu kuhusu Yesu. Tutajikita zaidi katika kujibu swali, je, Yesu ni Mungu au Nabii Isa ni Mungu? Lengo kubwa kuacha utukufu wa Mwenyezi Mungu ubaki kwenye nafasi yake. Matashi yetu, mapenzi yetu na kila tulicho nacho, ambapo yametupelekea kumwita Nabii Isa sifa ambazo hana nazo, ndicho kitu tunachotakiwa kukiweka hadharani ili kila mmoja wetu aelewe Mwenyezi Mungu ni nani na Nabii Isa ni nani. Kwa hakika nabii huyu ndio nabii ambaye amekuwa gumzo kubwa sana, hususan kwa dini mbili kubwa hapa duniani, hususan Waislamu na jirani zao ambao ni Wakristo. Katika hali ya kawaida, katika hali ya majadiliano, katika hali ya maelekezano, si kwa mapambano, si kwa kugombana, kwa makusudi mazima kabisa tumeamua kuwasilisha aya mbalimbali ambazo zitaeleza kwamba Nabii Isa ni nani. Ama kwa kujibu swali kwa ujumla, kwa upande wa Waislamu, msimamo wa Waislamu, Nabii Isa ni mwanadamu na si Mungu. Ana sababu nyingi, ana viashiria vingi vinavyotokana na akili na vitabu, Qur'ani na sehemu ya aya za Biblia zinazothibitisha ubinadamu wa Bwana Yesu. Tumeona ni muhimu sana kulifanya hili. Ndugu zangu, kwa kuanzia, tunapoitazama Qur'ani katika surati Ali-Imrani sura ya 3 kwa mpangilio wa msahafu, aya nambari 59, maneno yanasema hivi: A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Hali ya Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam, kwani Mwenyezi Mungu alisema tu kuwa naye akawa. Haya ndio maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Kinatutanabaishia kwamba Isa ni mwanadamu na msingi wa kuzaliwa kwake ni tamko kutoka kwa Allah, tamko ambalo ndilo linalotengeneza kila kitu kwa nguvu zake yeye. Nabii Isa upatikanaji wake ndani ya tumbo la Mama Maryam ni tamko la Mwenyezi Mungu la kimaamuzi kwamba kuwa Isa ndani ya tumbo la Maryam na uzaliwe. Ndivyo ilivyokuwa, kama ambavyo udongo tamko likasababisha apatikane mwanadamu au binadamu au mtu ambaye ni Nabii Adam, ndiyo kilichopelekea Nabii Isa kupatikana kwake. Na hiyo inaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuondoa maswali Kwa wale ambao pengine wangehoji uwezo wake, kama Allah kaweza kumuumba Adam bila baba bila mama, kaweza kumuumba Hawa kwa baba tu, kaweza kuwaumba wanadamu wengine wengi ambao ni sehemu kubwa nikiwemo na mimi kwa baba na mama. Hivyo ameondoa swali, kama endapo asingeweza kumleta kiumbe anayetokana na mama tu, pengine ingeonekana udhaifu katika uumbaji wake. Ndugu zangu, kwa kweli imani hii ya kumwita Yesu ni Mungu au Nabii Isa ni Mungu halitokani na maelekezo ya Nabii Isa mwenyewe au Bwana Yesu mwenyewe. Hapana. Tumejibu swali kama namna ya kuwasilisha imani ya Waislamu kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu sio Mungu. Huu ndio msimamo wa Waislamu ambalo tunalitanabaisha hilo kwa maandiko kama ambavyo tumeshatanguliza mojawapo linalotokana na Qur'ani. Pia tamko kama hili linapatikana katika Biblia, hususan katika kitabu cha Injili ambacho mimi ndicho nitakachodili nacho. Kwa nini nichague kitabu cha Injili miongoni mwa vitabu vingi ambavyo vinapatikana ndani ya Biblia? Ni kwa sababu Injili ndicho kitabu ambacho Waislamu wanaamini hivyo, na ambao sio Waislamu hususan ndugu zetu wa Kristo wanaamini ndicho kitabu alichopewa Nabii Isa au ndicho kitabu alichopewa Bwana Yesu na kuja nacho duniani kama mwongozo wa kuwaongozea watu. Hivyo tutayatumia sana maneno yake kwa kuwa ni ushahidi wa kutosha, kwa kuwa tunamzungumzia yeye. Basi maneno yake yeye yawe ndio ushahidi utakaotuongoza au wakati mwingine kututhibitishia tunayoyasema. Tunaposoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 40 na kuendelea, kuna maneno yanasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaeleza iliyo ya kweli. Maneno haya anasema Nabii Isa mwenyewe au Bwana Yesu kutoka katika kinywa chake kwamba yeye ni mtu na anachotueleza kinatoka kwa Mungu, ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Aya hii inatutosha kuthibitisha ubinadamu wake kwa kinywa chake yeye, kwa sababu hata yale aliyokuwa akiyaeleza kwa nyakati zake yalikuwa ni maelekezo kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwamba sema hili au fanya hili, kama anavyotuambia yeye mwenyewe katika Yohana ile 5:30 kwamba mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, bali kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, kwani siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe, bali yake yeye aliyonipeleka. Haya ni maelezo yaliyo wazi kabisa kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu ametumwa na Mungu. Hata katika utendaji wake unatokana na maelekezo na mapenzi ya Mungu. Hivyo basi, ikiwa ameonekana kuna mahali kafufua wafu, kaponya wagonjwa na kufanya mengine yoyote yale, hayo yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Matendo 2:22 kwamba Bwana Mungu alimteua Yesu kufanya ishara na miujiza kwa mkono wake. Yaani kwa Mwenyezi Mungu alimtumia Yesu kwa ajili ya kufanya miujiza pamoja na ishara. Kwa hiyo chochote alichokuwa akikifanya kinatokana na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kama yeye mwenyewe pia alipokuwa akielekeza wakati alipokuwa anafanya matukio hayo ya kimaajabu. Kwa mfano katazama katika ile Yohana 11:38 utakutana na maneno au utakutana na maelezo kwamba Yesu kabla hajamfufua Lazaro, hajaomba dua ya kumfufua Lazaro, alitizama juu kwanza, kisha akasema, Baba, wanisikia na najua wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria na alipata kusema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe ulionituma. Kwa hiyo anapokwenda kufanya tukio lenyewe anataka lilenge katika kuwaelekeza watu kwamba haya yanayofanyika ni uwezo wa Mungu.
Ndio maana yeye mwenyewe kabla ya kufanya lolote anamwelekea Mungu kwanza, ili ampatie msaada litukie lile tukio, ili watu wapate kumfahamu Mungu aliyemtuma yeye. Na ndio maana katika maelezo yake mengine utakuta yanasema hivi katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 aya nambari 25, kuna maneno anasema kwamba nakushukuru Baba muumba mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha walio na hekima na ukawafunulia watoto. Tazama sifa aliyoitoa kwa yule Mungu ambaye ndio anayetakiwa kuelekewa na wanadamu wote, ni yule mwenye uwezo wa kuumba mbingu na ardhi. Haya ni mafundisho yaliyo muhimu kabisa na yaliyokuwa wazi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, haya maelezo, haya mafundisho yanayotokana na yeye mwenyewe yanatuhakikishia kwamba yeye alikuwa ni mtu na ni mtiifu mbele ya Mwenyezi Mungu, na anayoyafanya yanatokana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika kutuondolea utata akawa anatuambia hivi katika kile kitabu tena cha Yohana, nimesema nitadili na Injili zaidi. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari ule wa 17 kuna maneno yanasema hivi: usinishike maana sijapaa kwenda mbinguni, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu nanyi ni baba yenu, kwa Mungu wangu nanyi ni Mungu wenu. Maana yake ni kwamba Mungu anayemwabudu yeye ndiye Mungu tunaotakiwa kumwabudu sisi. Kwa hiyo sisi na Bwana Yesu sote tunaabudu kwa Mungu, japo kwamba ipo tofauti kati yetu sisi na yeye kama tutakavyoieleza. Haya yanaonyesha wazi namna ambavyo yeye anavyojinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, na hata katika kuomba kadhalika tumeona anapoomba anamuomba Mwenyezi Mungu, na hata pale anapokuwa anakabiliwa na changamoto kadhaa yuko tayari kusimama usiku katika kumwomba Mwenyezi Mungu, kama inavyotudhihirishia maneno hayo katika kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 12. Unaambiwa naye Yesu akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Sasa kama yeye ni Mungu, inawezekanaje tena yeye mwenyewe naye aombe? Anamuomba nani? Ina maana alikuwa anajiomba mwenyewe? Hata kiakili haiwezekani mtu kujiomba mwenyewe. Pesa unamiliki wewe au nyumba unamiliki wewe, kisha unajiomba wewe mwenyewe, naomba niingie ndani au naomba kutumia hizi pesa. Hicho kitu hakiwezekani, hakipo. Kwa hiyo haya ni miongoni tu mwa mambo ambayo yanadhihirisha ubinadamu wake. Ndugu zangu, hoja ya kumwita Mungu haipatikani popote katika kitabu cha Injili, popote. Tulitegemea tamko hilo litoke kwake yeye mwenyewe, lakini tumeona tamko linalothibitisha utu wake, tumeona tamko linaloonyesha unyenyekevu wake. Kwa nani? Kwa Mungu. Katika aya tuliyosoma ya Yohana 20:17 ni muwafaka sana na kile Qur'ani sura ya 5 aya 72, pale aya inaposema kwamba na wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Laqad kafara alladhina qalu huwa al-masihu Isa ibn Maryam. Wao wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Ni makosa kusema kitu kama hicho, na ndio maana Waislamu sisi tunasema kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kusema Mungu kufanya hivyo ni kukufuru, bali Allah anabaki na sifa yake kama inavyotakikana ibaki. Na ndio maana utakuta pia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 5, yani Timotheo wa kwanza 2:5, kuna maneno yanasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, Kwa kuwa Mungu ni mmoja, andiko inasema hivyo, kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo yeye ameletwa kama mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Ndio maana andiko linasema kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Haya ni maandiko ambayo yako wazi kimsingi kwa kila anayetaka uongofu. Yanatosha kabisa kujua kwamba Yesu ni nani, kwani ni maandiko ambayo yamejipambanua wazi sifa ya Mwenyezi Mungu na sifa ya Bwana Yesu. Ndugu zangu, tukienda haraka zaidi kwa lengo la kufupisha mada ili ieleweke vizuri, lakini pia kupisha majambo mengine yaendelee. Ndugu zangu, binadamu huwa anapitia majambo mbalimbali, huwa anapitia magumu mbalimbali, na kati ya magumu hayo pamoja na mambo mengine ni kupita katika baadhi ya mila muhimu ya tamaduni zao, utekelezaji wa majambo muhimu yanayotokana na mila na tamaduni zao. Bwana Yesu kwa kadiri ya imani ya Waislamu ilivyo kwamba na yeye ni Muislamu, kwa hiyo kuna baadhi ya sunna alitakiwa lazima azipitie. Kwa mfano kama sunna ya tohara kama inavyotakiwa kufanywa kwa wanaume, kadhalika naye ameipitia. Kwa mfano tunaposoma kitabu cha Luka 2:21 kuna maneno yanasema hivi: hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyotabiriwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa misingi hiyo, mara baada ya Bwana Yesu kuzaliwa, alipotimiza umri wa kisheria alitahiriwa. Sasa basi, ikiwa Yesu ni Mungu, yeye ndio anayeumba watu, yeye ndio kwanza na siku 8 kaja duniani, lakini kakuta watu ambao wakubwa wanaomzidi yeye wakamtahiri, ambao ni mangaliba. Hawa mangaliba elimu hii walifundishwa na nani? Kama kuna kutahiri na kutahiri ni namna hii. Na wakati kipindi hicho hakuna binadamu aliyeumbwa, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndio kwanza anazaliwa. Lakini kama wanadamu wamefaulu kuweza kumtahiri Mungu, thamani ya Mungu mwenyewe itakuwa imebaki wapi? Hili ni tatizo. Haya yote yanaonyesha namna gani yeye ni mwanadamu. Na ndio maana kuna wakati mwingine alikuwa anaishiwa. Kuna wakati anapoishiwa anahitaji msaada na yeye. Mfano mzuri, tazama katika Luka sura ya 24 mstari wa 41. Kuna maneno yanasema hivi: nao walipokuwa hawajaamini kwa furaha, Yesu akawaambia, je, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Sasa huyu Mungu ambaye yeye viumbe vyote ni vya kwake, anahitaji mahitaji mpaka aombe kwa wanadamu wake, na anapewa samaki asiyekamilika ambaye ni nusu, ni kipande. Sasa wakati sisi tunasema Mungu, mwenzetu anamchapa samaki na chachando. Sasa thamani yake ya uungu iko mahali gani? Au ule uungu wenyewe uko wapi? Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, aya zote hizi hazionyeshi uungu wake Bwana Yesu, bali zinathibitisha ubinadamu wake. Lakini sasa kama ni binadamu tu, ni nani? Nafasi yake ni ipi? Tunaposoma katika kitabu cha Yohana tena sura ya 17 mstari wa 3 au aya ya 3, maneno yanasema hivi. Maneno yanasema hivi: na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kumbe Bwana Yesu sifa yake ametumwa na Mungu, ndio nafasi yake, ni mtume wa Mungu, hiyo ndio nafasi yake.
kama inavyofafanuliwa katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 1. Nayo inathibitisha hivyo kama andiko inavyosema, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyompeleka, kama Musa naye alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Yakobo. Kwa hiyo Nabii Isa kumbe naye ni mtume, au Bwana Yesu ni mtume kama ambavyo alivyokuwa mtume Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Hii ndio sifa yake, hii ndio nafasi yake, hiki ndio cheo chake hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, popote pale mlipo, popote pale ambapo mnatizama, tuyafuatilie maandiko haya kwenye maeneo ambayo tumeyataja ili tujiridhishe zaidi, huku tukitafakari na kuelewa imani sasa iliyokuja kutuambia kwamba Yesu ni Mungu imetoka wapi? Imetoka kwa nani? Kaifundisha nani? Hivyo basi, tunapokwenda kukamilisha mazungumzo haya, niwatake wale wote wanaofuatilia mada hii, nimewaeleza kwamba maelezo haya ya kwamba Yesu ni mtume kama ambavyo pia inathibitika katika Qur'ani katika sura ya 61 aya ya 6, Allah aya inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulillahi ilaikum muswaddiqan lima baina yadayya. Hii sura 61 sura Safi aya ya 6. Mwenyezi Mungu anasema, nakumbukeni aliposema Isa mwana wa Mariamu au Bwana Yesu mtoto wa Mariamu, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa misingi hiyo nasisitiza na kuwataka wale wote ambao wanafuatilia hili watafakari kwa umakini, kwa moyo wa ithibati ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, ili kwamba tufaidike na uwepo wa haya maandiko. Ndugu zangu, hakuna aya hata moja ambapo Bwana Yesu anasema kwa kinywa chake kwamba mimi ni Mungu, kama ambavyo tumeona katika kitabu kile cha Yohana anathibitisha yeye mwenyewe kwamba mimi ni mtu ninayesikia maneno kutoka kwa Mungu. Haiwezekani, haitowezekana na haikuwahi kuwezekana yeye kuwa Mungu, si tu duniani. Tukitizama hata alipopaishwa mbinguni, maana wako watu wanaosema kwamba Yesu sawa anaweza kuwa binadamu, lakini yeye alivaa mwili akaja hapa duniani, lakini alipopaa mbinguni akarudi katika uungu wake. Tunatizama katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho kimepatikana mara tu baada ya Bwana Yesu kuondoka hapa duniani mwaka wa 97. Anafunuliwa maneno haya mwanafunzi wake Yohana wa Zebedayo katika kisiwa cha Patmo, ambayo naambiwa kwa sasa kunaitwa Cyprus. Anapewa maono, naye anatuambia hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwapo pesa. Haya maneno yanasemwa tayari Yesu keshapaa, yuko mbinguni, hayupo duniani. Huko nako pia anaonekana bado ni mtumishi, anapewa maelekezo na Mungu ili waonyeshwe wanadamu majambo yatakayokuja kutokea. Kwa hiyo duniani na hata mbinguni Yesu amebaki katika nafasi yake ya utumishi. Ndugu zangu, tumesema kwamba tumehisi umuhimu wa kulisema hili kwa sababu maelezo yanayotoka kwa kiasi kikubwa Yanamtangaza Bwana Yesu kwamba ndiyo Mungu mwenyewe, na wako baadhi ya wanaoamini hivyo. Hii ni kwa sababu hakuna mbadala wa maelezo kutoka upande mwingine ili watu waweze kufanya comparison, hatimaye wapate kitu mwafaka. Hivyo basi, ni imani yangu kwa mazungumzo yetu mafupi haya yanatosha sana kwa kila anayefanya utafiti atagundua kwamba inatosha kwamba Yesu kubaki kuwa mwanadamu na nafasi yake ya utume ibaki kama ilivyo, na utume wenyewe si kwa ulimwengu mzima pia, kama tulivyoona aya ya Qur'ani anaposema kwamba yeye ni mtume kwa ajili ya wana wa Israeli, na ndivyo inavyothibitika pia katika Biblia, katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 24, andiko linaposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huu ndio msimamo wa Waislamu, huu ndio mtizamo wa Waislamu, mafundisho ambayo yamethibitishwa na Qur'ani pamoja na Injili ambayo imekuja nayo Nabii Isa mwenyewe, imeelezea namna ambavyo Waislamu wanavyoamini na kufafanua namna watu wanavyotakiwa wakubali na kuamini kuhusu Nabii Isa ni nani. Inshallah, kwa wale ambao watakuwa wamehitaji maelezo zaidi na ufafanuzi zaidi kuliko hapa, basi wanifuate katika namba zifuatazo, nayo ni 0786 37 09 19. Lakini pia wanaweza kunipata katika namba ya Tigo pia 0718 15 25 75. Hii namba yangu ya Airtel ambayo nimesema ni 0786 37 09 19, napatikana pia hata kwa WhatsApp. Inshallah, karibuni kwa majadiliano zaidi, kwa maelekezano zaidi na kwa mafundishano zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.